Mzee, hii ni aibu. Hii ni aibu kubwa. Na hata watu majirani huku najua wanasikia hizi kelele zenu. Kitu cha kwanza umeulizwa, msichana sini alikuwa anapeana nini yake hapa, anasema ukweli yake. Akasema alikuja akakufungukia, akataka mtu akapata shoulder to lean on, wewe ukapata nafasi ukalala na yeye.
Alipata wapi?
Si alikuja akakupata kwa hii nyumba.
Si mlikuwa wawili?
Wewe ulipata wapi?
Wewe pia huna akili, wewe
Nilikupata kwa nyumba.
Kwa nyumba.
unaweza lala na baba yangu, hauna akili.
Gani?
Kwani mimi niko watu wangapi?
Si kwa
Mtu mnyama naweza kwa hii nyumba yote.
Nyamaza Robert.
Achana na
Ulinipata wapi?
Ni kama huna akili pia
Robert.
Unaona huyu mrongo huyu.
unaweza nini ulale na baba yangu.
Sawa, wacheni tusikie ukweli.
hata wewe unajua.
Huyu ni shetani.
Hii ni aibu mingi sana.
Shetani ni wewe.
Ule hebu uliza hii swali.
Anakuja kulala kwa nyumba yangu.
Sawa.
Alinipata wapi?
Maneno yenyu ni ngumu kuelewa. Sijui nitasema nini, sijui nitafanya nini.
Wambui, mimi sina kitu ya kuluzi. Sina kitu ya kuluzi mimi.
What do you mean?
Juu kuna babangu.
Si niko na mtoto wako na kuachia wako wawili. We fathe wako na kuzalia na kuletea.
Unaletea nani?
Wewe.
Unajua msichana hawezi sema tu ati alilala na mtu hivyo hivyo ikuwe ati si wewe.
Kwani mimi ni chizi? Mimi ni chizi.
So hadi saa hii bado unakataa.
Mbona nisichague mwanaume mwingine nje kama si yeye? Si ningechagua mwingine ama rafiki yako? Mbona wewe?
We Robert kijana wangu, nilikwambia hata mwanzoni kama ulikuwa unaoa huyu kifaranga. Nilikwambia chagua msichana mzuri.
Wacha kuniita kifaranga.
Kwani huyu msichana si mzuri?
Na mbona ulilala na yeye dada?
Sijalala na yeye.
Kama si kwa mzuri ulilala na mimi.
Haya, basi tufanye hivi.
Mbona ulilala na yeye?
Kama mnaona, si ulisema boma isibomoke. Kama umeamua hivyo, huyo mtoto unakaa naye huko.
Lakini mtoto ni wako.
Ni mtoto wa ulimwengu.
Ni mtoto.
Ulimwengu lakini ni wako.
Ulimwengu.
Unajua mtoto alisema, ngojea.
Ni mtoto ni wako.
Aha.
Kama alipata mimba kulala kwangu, labda alikuja na mtu, ngojea, alikuja na mtu na kwa vile nilikuwa mlevi wakalala na yeye, nimekubali.
Kwako sasa nyumba hii ndiyo maana inapea. Acha kutoa.
Eh, umekubali.
Sasa
Ngojea, alipata mimba kwangu na huyu mtu wake alikuja nayo.
oh, sasa
Mtu
Maana
Huyo mtu ni
gani?
mimi nilikuwa mlevi.
wewe.
Amekubali.
Huyo mtu ni wewe.
Sasa huyu mtoto, ngojea, huyu mtoto ngojea kidogo kijana, wacha mapupa.
Unaweza lala hata bado unasema unalala na bibi yangu. Kuna
Sasa huyu mtoto ukishindwa kulea, nitakuwekea nyumba ingine iko pale sehemu za Moroko.
sasa unataka kuchukua bibi yangu?
Kidogo kidogo, ehe, ehe.
Ukae na huyu mtoto ulee.
Kumaanisha wewe unakubali, ni venye hutaki kukubali
Wewe
Amekubali.
hadharani.
mpaka anataka kumjengea.
Si kumjengea, naweza kumpangia nyumba huko.
Oh. Unataka kumjengea?
Eh, basi.
Wewe nenda uoe wanawake hata 10 kadri ya uwezo wako.
Lakini huyo achane na yeye.
Itakuletea balaa.
Uchukue yangu.
Sijachukua yeye.
Already ashachukua.
Mimi hata sitaki kujengewa.
Huko. Alafu huyu na mpango wake wa kando.
Ameshachukua. Na sasa huyu atakuwa bibi wangu wa pili.
Ako na mpango wa kando.
Huyu najua.
Yeye sasa amekuwa bibi yangu wa pili.
We madhe, unajua inasemekana uko na mpango wa kando na una
Wewe ndio ulimpatia mpango wa kando na unalala na bibi yangu.
Mpango kando na ndio yeye. Yeye alienda akalala na yeye.
Wewe ngojea.
Huyo ni bibi wa
Wewe
Acha kuwekea mama yangu vitu
mwenzangu.
Madhe, wacha tusikie mambo ya mama yako, hata ushindangi huku.
zingine ajui.
Wacha tusikie ukweli. Si mnataka kusikia ukweli?
But aziniweke mama yangu kwa vita hizi fanya.
Unajua mama yako pia ako involved kwa hii maneno.
hata mkutano wa kanisa huwa watu wanaenda saa 8 ya jioni baada ya watu kufanya
Aha. Ehe. Aha.
Mimi naenda kuomba.
mashughuli ya nyumbani.
Aha. Kidogo madhe tusikie.
Akienda saa 8
Aha.
Hii ni familia aina gani sasa?
anarudi hata kama ni kuchelewa saa 12 anapika ugali ya jioni.
Aha.
Hii mambo ya kutoka saa 8 mpaka kesho saa 8 mchana kesho yake.
Anarudingi kesho.
Na ni mara tatu kwa wiki.
Ehe. Si ya ukweli.
Si ya ukweli.
Si ati mimi naenda kulala venye
Madhe.
Alafu yule mama wako nayo kwa mrenga huko merry-go-round yao.
analalisha msichana wangu.
Ati wanasema wanaendana nayo. Akienda yule mama ako kwa kibanda yake anauza. Sasa mimi sijui huyu mama anaenda na kiwelewele yake ama anaenda huyu.
So kumaanisha bibi yako pia ako na anaenda mpango ya kando.
Hiyo ni mipango yake.
Mimi siendangi mpango wa kando.
Na nimesema ni hivyo.
Unajua unaweza kuwa unasema hivyo na
Mimi naendanga kuomba Mungu.
Acha
hakuna kitu unajua.
Na mimi nimeokoka. Yeye kama bado anafanya ulevi akilalisha msichana wangu, hiyo ni laana.
Hiyo ni laana.
Hiyo ni laana. Hata huyo mtoto mwenye atazaliwa huyo ni laana.
Ulevi si makosa. Ulevi si makosa.
Na unalala na bibi.
Unalewa alafu unaenda kulalisha msichana wangu.
Yesu alisema chenye imeingia
Hiyo ni laana. Yesu alisema wapi?
Hata wewe pia unalala na babangu, then unaenda kulala na babangu pamoja.
hakuna kudhuru, chenye inatoka ndio inadhuru.
Tulia Robert.
Sasa Robert, mimi nakusii na kupatia njia mwafaka ya kufuatilia maisha yako. Enda alisema mzuri ati alikufufunia msichana mwingine.
Ni sasa
Yeye ako na msichana na ako na mimba.
Sasa nenda ukalete huyo, ukae na yeye, oa mwingine na uoe mwingine na uoe
Awachane na ule.
Leta huyo alafu alale na yeye.
mwingine na ujaribu kukaa nao.
Leta alale na yeye tena.
Usiwache wao.
Asiwaache, ajaribu
Majirani hao watawapokonya wewe.
Hiyo pia nikuletea ulale na yeye.
Si mimi.
Leta alale na yeye.
Hiyo pia ulete ni ulale na yeye, umchukue bibi yangu.
Na mwanzo bibi yangu yote, bibi yako yote ashikanage hapa kwangu.
Sasa mi ndio nakutafutia, mi ndio nakutafutia bibi.
Juu atalala na yeye.
Kwa nini bibi yako anakuja kwangu na wangu akuji kwako?
Mimi ni mtoto wako nakutafutia bibi. Unachukua bibi yangu.
Si unaona hiyo pumbavu yako?
Tena unaniambia niende nikutafutie ingine, niende nikutafutie ingine, uende ukuje ulale na yeye.
Wewe unaharibu nyumba yako na unaona. Wewe kijana utalia siku moja.
Fundisha kijana wangu.
Uko hata na akili.
Mimi sitaki kujua ni nini mtafanya kwa hii boma yenyu.
Wewe uendi kwake, bibi yake anakuja kwangu. Sasa ile
Wewe unafaa hata uende na hiyo mimba.
So kumaanisha si
Nikwambia mimi
Kama wakati siko ndiye anakubali kuingia hapa.
unaona anakubali? Si unaona umekubali?
Anakubali.
No,
Amekubali.
Si wewe
sijakubali.
Mpaka anaenda
umekubali?
Amekubali.
kumjengea nyumba.
Hii ni aibu, siwezi kubali.
Amekubali. Amekubali ataenda
Umekubali.
Haya,
Si umesema unaenda
kumchukulia nyumba aishi.
mtoto unajua we
kumjengea nyumba huko.
He.
ulitupata siku hiyo siku na watu wangapi?
Ulikuwa peke yako.
Ulijuaje?
Mimi nilikuwa nimeenda kanisa.
Si alikuja.
Ati nilijuaje? Kwani niko na macho ngapi?
Na ulikuwa unaongea nani hapa nje kabla hujaingia?
Oh, aha.
Nilikuwa naongea na yeye.
Mzee hata anaanza kujifungua roho. Alikuwa anaongea na mtu ingine.
Oh.
Walikuwa wawili.
Eh.
Kuna mtu.
Na mbona huyo mtu alikuwa wapi? Na mimi gate nilifunga baada ya kuwafungulia wawili. Mmoja alienda wapi?
So it means ulijua nilikuja.
Sasa kuna watu wengine
Mlikuwa wawili hapa.
Na sasa unajua ni aibu kwa sababu hata tumeona bibi ya huyu kijana wako mwingine ako tu huku amejifungia kwa nyumba.
kuna penye
Yeye hata hajasema anything, hakuna kitu amesema.
Ni muoga.
Ndio maana hajatoka.
Anaogopa wale
Tutajua aje hata huyo pia umelala na yeye ni venye tu baada hawezi sema.
Brother yako ako wapi?
Wewe ni kama unaweza
Alimwambia
Si mama, si madhe yuko hapa.
sasa kama bibi yangu ndio unaweza nalala, sasa huyu huwezi lala na yeye.
Madhe si yako hapa. Wewe sema ukweli, uambia hii watu kweli, hii upumbavu yao waache hapa.
Nani? Nani? Sawa mzee, tumesikia Mama Robert, kitu ya kwanza nimesikia uko na mahusiano, ni ukweli ama ni uongo?
Acha kuniita tumbavu.
ni uongo, mi huwa naenda kanisani.
Atasema ni uongo tu
Ni muongo, hizo ni vitu anamwekea mama yangu.
Aya, ni sawa. Mi hiyo siwezi, hiyo mimi ni sawa Robert.
mbele yetu, lakini mbele ya Mungu ni ukweli.
Yeye ukweli wake alilala na msichana wangu anaenda kumchukulia nyumba.
Hiyo ni sasa kitu iko hapa ni kitu ya kwanza Baba Robert, nimekwambia tunakuheshimu, lakini pia heshima ndio unapewa heshima ndio uheshimiwe.
Wewe ulikuweko.
Kitu ya kwanza bibi yako mi simjui, hata wewe unijui, hatujuani. Lakini hiyo mambo ya kumsingizia, unajua ulevi saa zingine pia ulevi inaharibingi boma mingi sana. The moment umekuja and you're drunk, you're neglecting your wife, but you're sending someone 10,000 shillings, bibi yako hata si nywele umshukishe, si kiatu umnunulie.
Sasa shida iliyoko, shida iko moja hapa. Umesema ulevi inaharibu mambo mengi nyumba.
Sana.
Nikilewa nikilala kwa baa, kesho nikirudi asubuhi vita, nilala nje. Nikikunywa nikirudi nyumbani kwangu mimba.
Na wewe mbona unalala nje?
Nitaishi ndio hewani.
Wewe unalala kwa nini?
Hujafukuzwa, boma ni yako.
Mbona
Mama ashai
Ni yangu.
ni yako? Mbona unalala nje?
kufukuza.
Sijawahi kosa kumfungulia.
Wewe uoni maji yanamwagiwa hii.
Ashai kufukuza.
Sijawahi mfukuza. Na huwa namfungulia hata ikiwa saa 8 ya usiku, hata kama anaimba anaimba anakuja chakara.
Na maji, na maji, na maji, alafu unadanganya ati nimeanguka kwa mtaro.
Sijawahi. Unaona nilikuwa nampenda, lakini umeona ameenda to an extent mpaka amependa mtoto wake.
Huyu si mtu.
Nimejaribu kadri ya uwezo wangu niwe na uhusiano mwema na yeye, lakini amekataa. Nikilewa
So unataka kusema shida ni bibi yako.
na yeye tu.
Huu kijana ako na shida na wewe na boma yako.
Mbona anipigii simu?
Wewe unataka akupigie simu.
Si ni mimi baba yake? Hata hai baba umeamkaje? Hapana, mama yake na kifaranga yao.
Na yeye si ampigie, ako na simu.
Yeye na kifaranga.
Wacha kuniita kifaranga.
Si wewe ni kifaranga?
Si hata baba pia anachukia mtoto.
Wacha kuniita kifaranga.
Okay, ni sawa Baba Robert. Unasingizia mambo yote bibi yako. Na unasingizia pia kijana wako juu akupigie simu. Robert, wewe boma yako umeharibu. Kitu ya kwanza ulienda ukaacha bibi.
Mimi nilienda kazi, mimi nilienda kufanya kazi.
Unajua hata ukienda kazi na huu msichana mulikuwa mara ya kwanza alisema mulikuwa mnapatananga, ulikuwa unakuja, una make efforts unakuja.
Sasa hata kama
Mbona hiyo ulienda ukakatiza all of a sudden, alafu hii maneno ikaanza kufanyika venye imefanyika.
Kama si hizo vitu zingefanyika.
Kidogo kidogo tunasikia uko na msichana mwingine na ako na mimba. Yeye alifanya hivyo juu ya machungu. Na hata nikasikia ameambia watu wengine wenye wanawatch hapa hii kipindi wanasema wewe kama ni msichana enda do the same. Do you think this is the right thing to do?
Sasa chukue baba yangu alale na yeye. Ndio aone kitu ni kitu mzuri.
Ndio huyu bibi yako hapa, ongea na yeye.
We
Uchukue sasa baba yangu ndio ulale na yeye. Ndio unaona ni kitu mzuri. Si ulijua mimi nilienda kazi, nilienda kutafutia.
Na hata ulilala na mwenye najua. Kwani simjui?
Sasa unajua Brenda?
Si ndio?
Na mbona hukumwambia wazazi niko na Brenda?
Hiyo ndo sasa swali.
Mbona hukuambia wazazi niko na Brenda kama we ulikuwa hii family?
Angetuambia.
Ungekuja useme baada ya kukuja kulala na baba mkwe, ungekuja useme kiko hivi na hivi.
Angetuambia ni nini tunafanya.
Si mnasikia sasa? Ni kisingizio yake. Kifaranga mbaya sana hii.
Shetani.
Hiyo ni kama ni plan yako hata kama ni wewe.
Ni plani yake.
Hakuna plan.
Mbona hukusema?
Si unaona?
Hakuna plan.
Mbona hukusema niko na mtu nje?
Hakuna plan.
Kwa nini
Mbona hukusema
Kwani
alinyamaza?
niko na mtu nje?
plan huyu ni mwanaume anakupea.
Kwa nini? Mbona hukuenda kupiga yeye huyo mwanamke? Na anakupokonya bwana yako.
Na
Na we kama bibi yako unasema anaanya nje, mbona hukuenda kupiga huyo mwanaume?
Maana sijapata yeye. Wewe si ulisema ulipata.
Hata mimi sikumpata.
Ulijuaje? Uliota?
sasa wewe uliona, sasa wewe Jane uliona ukuje ulale na baba?
Na we unajuaje bibi yako anakudanganya?
Badala uende uhanyahanye huko nje.
Juu baba ni malaya, yeye ajui.
Balala ndio ulilala na baba yangu na
Piga kichwa, si ati
Wacha Samira anasema apigwe.
acha kuniambia baba yangu ni malaya eh?
Ujue huyu msichana ukimpiga
Eh?
Apige nani?
kitu mbaya imfanyikie na kona mimba utaenda kushikwa.
Acha kumwambia baba yangu ni malaya. Anaambia hata
Si anasema
Hata
kama baba
ukweli.
wewe si unafunzwa hiyo njia, si ndio?
Si anasema ukweli.
Hata yeye anafunzwa hiyo malaya, ndio maana anaambiwa wanawake 10.
Si anasema ukweli.
amekusidi huyu.
Nani huyu? Tunajua je amelala hadi na umbwa.
Hey, jamani, wachana na yeye.
Na acha kuniambia mambo ya umma na usiniambie.
Wewe.
Eh?
Jamani, wachaneni na yeye.
Hiyo ni madharau gani?
We.
Eh?
Madhe.
Na bado analala na mama yangu bado unaona tutacheka na wewe.
Hapana. Hiyo haiwezekani.
Eh?
Waone hata wana haya
Haiwezekani.
Piga kichwa.
wanataka kuniua familia mzima.
Haiwezekani.
Wachaneni na yeye. Wachaneni na yeye.
Haiwezekani.
Eh?
Hapana.
Mbona
Ah, mbona anaweza nitusi umbwa?
Hapana.
Eh?
Anaweza sema mtoto kijana wangu ni malaya.
Wacha hii kifaranga, wacha.
Na bado na alilala mpaka na baba yangu.
wachaneni na yeye.
Eh?
Wachana na yeye.
Eh?
Hapana.
Unajua hiyo the cost of this
Babako ndio mbaya.
Eh?
Hapana. Hapana.
Mimi nilienda kazi, sijakataa hata kama mimi ndio niko na makosa.
Ulienda kazi kwani huyo Brenda mlikuwa na yeye kazi?
Eh?
Hebu ondoka madhe, keti
Hapana.
Wacha.
pale.
Hapana.
Hatuwezi unajua
Ondoa hii kitu.
Kitu ni wewe.
Huyu nitampiga leo vibaya.
Kitu ni wewe.
Huyu
Wewe sema ondoa
Toa.
mtu leo mtu
hiyo kitu na ujue mtoto wako nakuletea.
Unaleta nani?
Niangalie unasema ondoa kitu.
Unaleta nani?
Namletea.
Robert, toa hii kitu.
Analeta nani? Yeye atalea. Yeye akienda pombe
Yeye ukipenda we
huyu
atakuja kulea mtoto.
Mera go ka.
ulisema umesema nikienda unaenda. Sasa itabidi aoe mwanamke mwingine.
huyu unaenda naye.
Brenda si yako.
Wewe utarudi.
Brenda ataletwa le huyo mtoto.
Wewe utarudi ulee mtoto wako.
Silei.
Utalea.
Hiyo unaenda nayo.
Silei mtoto wa mzee. Silei.
Utamleta na umlee.
Sitalea.
Ama tutoe.
Naenda na wewe utakaa.
Nikae na nani huyu?
Eh,
Nikupatie pesa.
Huyu.
akatoe.
Nipe.
Nikupatie pesa utoe hicho hicho.
Nitumie, nitumie.
Nyamaza.
Si unitumie.
Tafadhali. Kindly please.
Tuma.
Tafadhali.
Hata una haya ya
Haya,
Unajua pia nyinyi ni
kuongea hivyo.
haya sina.
aibu sana. Jane,
Hauna.
Wewe uko nayo.
Jane.
Hii sasa ni familia aina
Mimi niko nayo.
Wewe Jane, mimi sikutetei na sitaki upigwe juu mimi sahii ukipigwa umizwe hapa, mimi nitashikwa bure.
gani?
Me I don't want that.
Hadi wao.
Sasa we Robert, nafanya hivi. Natuma hiyo pesa kwake, hiyo mimba natolewa na ufukuse hii mtu.
Si lazima nifukuze.
Mbona mko hivyo na hiyo maneno? Pia wewe madhe unakubaliana na yeye?
Ina aendi kutoa alee huyo mtoto ye mwenyewe.
Hata bado
Atamlea hadi na si lazima.
Amlee peke yake na hata kaa hapa.
Si mtoto ni wake.
Kwani wewe ndio umebeba huyo mtoto?
Yeye mwenyewe hata hataki kukaa.
Hawezi kaa hapa. Hiyo ni laana.
Mimi sitaki
Yeye mwenyewe hata hataki kukaa.
Hiyo ni laana.
kukaa.
Hiyo sasa mtoto nitaita aje?
Mimi sitaki kukaa.
Si utaita brother yako?
Hapana.
Brother,
Utamuita, utamuona wapi?
mtoto bibi yangu amenizaa niite
Utamuita aje, utamuona wapi?
Hiyo
brother yangu.
Wewe bado unatamani kuona huyu
haiwezekani.
Na
mtoto.
Hiyo haiwezekani.
Hii mimba
ile ya kwanza
Hiyo hawezi kaa hapa.
inatolewa hii
sasa niite aje?
Hiyo hawezi kaa hapa.
Ile niite baba sasa hii niite brother yangu.
iende kabisa.
Hapana.
Tulieni kwa sababu hata mnanifanya nashindwa.
Haiwezekani.
Hii si kitu ya nini ya kucheka
It's
Hawezi kaa
sasa.
not funny but you people, it's not funny but you people, me I don't know which world
hapa na hawezi lea mtoto.
Hii familia iko na kasoro.
we are living in.
Wewe ndio kuna kasoro ya
Msichana mwenyewe amesema hataki ndoa.
Kasoro.
familia yenu huko.
Mumeniingiza kwa hii mambo zenu za uchawi
Wewe ndio
Kama hataki ndoa wajadiliane
ya hii familia yenu.
ni kama wewe ndio
na bwana wake vile
Msichana
kuna uchawi
wanafanya.
mwenyewe sawa sawa sawa.
ulikuja nayo kwa hii bima. Wewe ndio kile kitu umeharibu kile.
Jane, Jane, relax.
Wewe ndio ulianza.
Jane, umesema hutaki ndoa.
Sitaki.
Watoto unapeleka wapi?
Namwachia.
Wake.
Si ndio?
Mwenye umebeba unazaa ama unatoa?
Si umesikia mwenyewe amesema ananipea pesa.
Anamesema anakutupia pesa.
Mwenyewe nani?
Mwenyewe nani? Ni wewe mwenyewe.
Wewe ulilala na mimi
Madhe,
Wewe
Toa hiyo
ulikuwa.
mwenyewe.
mtoto.
Mpaka hiyo ya kwanza unaenda nayo.
madhe,
Siendi.
Toa kitoto hicho.
Labda umuue.
madhe, wacha kuingililia huyu msichana.
Hata nika Mam,
Hapana, alibeba mimba
Madhe
mam,
hiyo ni
nyamaza.
mam.
wake.
Nyamaza, we si mwanaume.
Mam,
Yeye
Ni wewe ulitoa suruali yako.
mam, mam.
yeye
Nyamaza.
Madhe wewe ulitoa nguo, ulitoa
anabeba mtoto alafu aende na
Mpaka ile ya kwanza si yangu.
nguo, ulitoa nguo.
yeye.
Nyamaza.
Ile kwanza si yako.
Sawa.
Yeye mwenyewe ajue.
Mtu anaweza fikiria mpaka
Si yake.
Nyamaza Jane.
ile ya kwanza ni kama si yangu.
Sasa wewe sahi
Jane.
Huyu anataka chungwe.
kijana wako.
Jane.
Wambo ngoja tu kidogo nimuulize swali moja.
Huyu anataka chungwe kabisa.
Nyamaza.
Nyamazeni tafadhali.
Mtu anaweza lala mpaka na babangu.
Wambo acha niulize madhe
Anaweza
Acha
swali moja.
nipiga
aulize swali yake.
Wacha niulize huyu madhe swali moja.
Huyo si wako.
Ni sawa madhe.
Mara ya kwanza amesema mimba ya mtoto wa kwanza si wa huyu. It means masanye kijana wako ananitoleanga suruali uko hapo.
Eh, jamani.
Unasema huyu wa pili.
Acha kumeongelesha mamangu hapo.
Nyamaza wewe. Achana na mimi.
Ma.
We, rudi huko.
Wachana kifaranga hii.
Shike.
Achana na mimi.
Wachana kifaranga hii.
Mama
We,
Ma.
Robert.
mbona inakuuma?
Hii laana wacha piga, wacha hizi laana.
Mbona inakuuma? Inakuuma kwa nini?
Ah, msipige
Inakuuma kwa nini?
Ile nyumba
jamani.
Ma.
Inakuuma.
unaweza niambia mimi naweza
Ah, Mama Robert.
Ma, ma, ma.
We.
we.
Ma.
Achana na
Hebu shika
Ma.
mimi.
mama. Ai
Ma.
Mimi sijabeba kitu ya bwana yako
jamani.
Dad.
nikaenda nayo, nimemwachia kwa nguo yake.
Naweza mgonga.
Achana na mimi.
Hebu mkae chini.
Nikwaje aje? Nikwaje aje?
Jamani, hapana, tulieni tafadhali.
Hebu baba, hebu
Ai.
Msichana
kaa chini.
Au nishtui.
Ma, ma.
We.
Ma. Mama hebu kaa chini.
Unajua hata mko na bahati familia yangu mimi pia itakuja.
Nenda utoe.
Siuende ulete, siuende ulete.
Leta hii vitu yako yote.
Hii familia yenu imelaaniwa, imelaaniwa.
Ni wapi?
Wewe
Wewe ndio laana imeingia kwetu.
Waone.
Laana.
ndio maana ulikuja na hizi laana.
Mara si bibi, mara si bibi, ako na mpango wa kando. Bwana huku.
Na mbona we pia unalala na babangu?
Mara si kijana, pia mwingine.
Kijana mtoto wetu pia mpango wa kando.
Na mbona we pia unalala na mbona we pia unalala?
Yaani kila mtu.
Wewe mpango ya kando.
nyamaza madhe, tafadhali.
We ndio kuna laana.
Toa hiyo kama ni biashara unafanya.
Ni wewe, kwanza ni wewe.
Biashara ndio unafanya.
Kama si wewe na hiyo kazi yako ya Mombasa zako hizo vitu zako za ujinga.
Nika
Hiyo biashara unafanya sana.
Sasa mnajua
Biashara nafanya tunafanyanga na wewe, tunafanyanga na wewe.
Unauza watoto.
Nauza watoto na kuuzianga.
ai.
Na kuuzia.
Toa. Na kupatia pesa
Hii
Nipe pesa na sitaki ngiri 10.
utoe.
Hii ni Hii ni familia aina gani?
Sitaki ngiri 10. Juu labda naweza kufa. Sitaki hiyo ngiri yako 10 ipite. Na mimi ndio nitachagua ni pesa ngapi.
Ipite, enda polisi.
Sasa mnajua kitu ya kwanza Robert, mimi sijui ume decide nini because hatutashinda hapa tuko back and forth, hatukukuja vita.
Nakwambia na kuanza mfuko ikiwa empty.
What is your decision? Because already ushasikia from both sides.
Ah, huyo anaenda, mi naleta bibi mwingine.
Robert hata hafai decide. Hafai. Hafai decide.
Yes.
We sawa.
Automatic.
Juu siwezi kaa na mtu analala na
So
Yes.
baba yangu.
wewe unaleta bibi mwingine. Hiyo ndo final
Eh,
Na mi naenda.
decision.
naleta bibi mwingine.
Naenda.
Mi naenda.
Kwa ukai.
Tunaenda.
Enda na yeye.
Tunaenda.
Kumaanisha venye baba Robert anasema ulikuwa unaenda, ulikuwa na
Mi
Familia haina
mpango.
naenda.
Si niliwaambia?
mwelekeo.
Mi naenda.
Hautaki ndoa.
Mi naenda.
Niliwaambia.
Mmeona kwa miaka ngapi?
Faida amenipatia kijana aende. Na huyo pastor, najua huyo pastor vizuri ndio
Naenda.
Hata mimi
nikaenda.
Wako na ngoja Robert.
naweza enda. Mtu analala mpaka na ni baba yangu, mtu analala na
Mi naenda.
Wacha hiyo, ongelea hii ya pastor.
bibi yangu.
Mi naenda.
Sawa, wacha nisikie mambo ya pasta.
Ya pasta kwani unajua hii mambo ya pasta pia wewe ba.
Wacha tusikie baba yako anajua mambo mingi kuhusu mama yako.
Oh.
Wacha tusikie. Wewe mbona unataka ya bibi yako inaongelelewa na hutaki hii ikiongelelewa?
Wambo huyu ni mlevi. Huyu ni mlevi.
Mlevi gani?
So ajui kitu anasema kuhusu bibi yake.
Huyu ni mlevi Wambo. Wewe
Amesema ati yeye pia
Huyu
hata macho.
anaenda.
anataka kumwekea.
Wambo angalia macho huyo mtu vizuri sana.
Unataka kumwekea.
Hebu angalia macho yake.
Mamako amesema nini sasa? Yeye pia akai hapa.
Madhe, unaenda kwa nini?
Mi naenda.
Kwa nini?
Mzee wangu hawezi pea huyu msichana wangu aende atoe mimba. Anampea kama nani?
So asipompatia wewe ukitaka.
Tumemsaidia wasukari kama unaomba ni kanisa gani?
Yeye kufanya vizuri
Samaria mwema.
Msamaria mwema.
lazima msichana aende na hiyo mimba akikufa nayo.
Samaria mwema amefukuzwa kwa ujinga yake. Sasa namsaidia Msamaria mwema.
Na akikufa nayo
Anauza watoto.
So wewe shida yako yenye nafanya uende ni juu amepatiwa pesa aende.
Sasa niende niuze nikufanyie market nikuletee.
aende atoe mimba.
Na kama atatoa uko sawa?
Aende aishi akuwe mzima.
Na wewe?
Na mimi naenda nipumzike.
Na aishi kwangu.
Siishi na wewe.
Mimi naenda kupumzika.
Wewe nani anaweza ishi na wewe?
Enda huko kwenu,
So
Nipate amani tu,
enda huko kwenu.
lakini
nitarudi.
Naenda.
ngojeni tafadhali, tafadhali please kindly.
Sorry.
Stop shouting bana.
Sasa unaenda lini?
So unataka kujua naenda lini?
Hata we pia unataka kwa nini?
Ndiye alete mwanamke.
Nataka kufuata.
Mbona mko hivi lakini? Hivi ndio mnakaa kwa hii familia yenu?
Sinakwambia familia imelaaniwa.
Hapana, mimi nataka niende nitulie.
Hii familia ilikuwa mzuri.
Nitakuweka makofi wewe.
Lakini hii kifaranga ndio imeleta.
Wacha kuniita kifaranga.
Usiblame huyu msichana kwa sababu unajua hata akilala akulala peke yake.
Tangu aingilie kwa maisha ya kijana wangu. Huyu kijana wangu akaingilia maisha ya mama yake, mama yake akaingilia kanisa ya pastor. Nimebaki bure.
Mimi naenda kutulia, nitarudi kwangu.
Na hii mambo ya pasta, hii mambo ya pasta unataja.
Wewe unakaa huku wewe hujui shida naona.
Kuna kitu unajua.
Ile nyimbo inaimbwaga hapa.
Kuna kitu unajua ya pasta?
Kuna kitu unajua mambo ya pasta wewe.
Hebu tuambie before hata tufunge hii maneno, kila mtu akienda njia zake tujue kuna pasta mahali. Ni pasta mgani wewe unashinda ukiongelea?
Hiyo ni pasta gani?
Anamjua, anaitwa nani? Pastor Juang.
Si wewe ndio unamjua?
Ojwang amefanya nini?
Hii ana kipara hivi.
Si yeye anamjua?
Oh.
Amefanya nini?
Akileta maombi kwa nyumba,
Kwani we pastor,
Mpaka pasta unataka
akileta maombi kwa nyumba.
wewe ndio mama kanisa. Wewe ndio mama kanisa kila mara unapelekwa na pikipiki mpaka hapa nyuma kila mara. Mbona wanawake wengine hawapeleki na mapikipiki?
Maombi lazima tuende tutembelee. Yaani wanawake ama ni kazi ya Mungu nilijitolea. Kama wewe hujui, kama wewe hujui, kama wewe hujui Mungu utajua nani?
Kwani wewe ndio malaika wao? Enda na Juang yako huko.
Ndaenda naenda Mungu wangu aniongoze na nitarudi.
Si pesa ninayo, nitaoa mwingine.
Na naenda kuombea ulevi utaisha.
Mwanzo wewe hakuna mtu atakuoa sasa hivi.
Ni wewe tu.
Tataguria taga biluora ya luora. Mwisho utarudi hapa nitakwambia.
Nitarudi tu hapa na ninarudi kwa mzee wangu.
Kaa kabisa. Enda na huyo kifaranga mwenzako.
Na ninarudi kwako, nitakuwa nimekuombea
So ni sawa,
Fadhi wacha kuniita kifaranga.
mpaka umebadilika.
ni sawa, ni sawa. So mama Robert umeamua we ukai kwa boma, unaenda.
Wacha niende nitulie, nitarudi.
Utarudi.
Unaenda kutulia alafu rudi.
Nirudi, nataka niombee huyu mzee wangu, ulevi iishe.
Haya, Robert wewe umesema uko na msichana, huyo ndo unaenda kuoa.
Nitaleta naenda kuoa.
Jane amesema watoto hakukuja na watoto yeyote kwa hii boma.
Si ndio?
Naenda na hiyo watoto.
Yeah. Siendi.
Anaenda naye wapi?
Wapi?
Mama msiongee tafadhali, hii ni boma ingine.
Hata ni kama
Hii ni maneno ya hawa wawili. So nyinyi mkianza kuleta mambo yenyu ishaharibika. Na nyinyi ni wazee, sijui mbona mnasema ati kila mtu anasema sijui zinaenda wapi zinarudi nini.
sijui mbona
Kindly.
sijui mbona mtu ako na pasta wengine, sijui ako na analala mpaka na bibi yangu.
Wewe usiingilie yetu.
Haya, hii hapana.
Kama boma yangu imeshindwa wewe umeshindwa kulinda boma yako mpaka unaoa kwa kazi huko, unawacha bibi yako huko, mara unaoa huko, mara unawacha huko, wewe umeshindwa na boma yako.
Mpaka baba yangu analala mpaka na bibi yangu. Mimi nilienda kufanya kazi.
Amuoni kuna kasoro kwa hii familia yenu?
Niko nayo.
Kunayo.
So madhe umekubali kuna kasoro.
Kunayo. Inahitaji maombi.
Hii inahitaji maombi juu hii si mambo ya kawaida.
Hii inahitaji maombi.
Na Robert nimekukumbusha tena, Jane amesema haendi na watoto. Akikuja huku hakukuja na mtoto hata mmoja.
Sikukuja na siendi.
Anaenda na hizo matoto.
Unaita watoto wako hizo matoto na watoto ni yako.
Hizo watoto wanaenda nayo.
Wambo.
Hizo watoto unaenda na hata hiyo ya kwanza, hata ni kama hiyo ya kwanza si yangu.
Shut up. Naongea na Wambo. Naongea na Wambo.
Hata unaweza fanya ni hiyo ya kwanza ni kama ya babangu.
Nakwambia ushut up.
Si kutoka na mtoto. Si kutoka na yako imeisha.
Unaweza pata hata hiyo ni ya babangu.
Sawa. Ni sawa.
Si kutoka na mtoto yote kwetu.
We,
Na kama anataka niende.
Pea baba yako ruhusa. We.
Haya, sawa.
Kama anataka niende.
Waacha kunipoint.
Aende DNA. Kama mtoto ni wake, abaki nayo.
Abaki nayo.
Kama ni wangu, akipata si wake, nitabeba.
DNA ya nini na wewe mwenyewe unajua.
Si father ako na pesa.
Na hiyo ya pili, na hiyo ya pili ya babangu.
Nimesema kama sio wako, mwenye sio wake.
Kwani huyo mtoto anafanana na nani?
Mwenye sio wake
Mama yetu.
Si anafanana na nyinyi.
nitabeba.
Kwani mtoto wake si wanafanana na nyinyi?
Unaweza pata hata hiyo ya kwanza ni ya babangu venye naona sasa mambo inaendelea.
Hapana. Huyo mtoto ni we.
Hata hiyo ya kwanza unaweza pata ni ya babangu.
Enda leta huyo mtoto hapa.
Eh?
Nenda leta watoto hapa.
Mtu anaweza lala mpaka na baba yangu.
Ataleta mlee, ataleta mlee.
Siwezi
Kulingana na venye amesema.
Unaletea watoto wengine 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 wafupi fupi.
wafupi fupi kaa wewe.
Umekota okota okota huko. Wewe kifaranga.
Hapa kwa boma hakuna mtu mfupi. Umeshaona mtu wafupi kweli?
Unaharibu hii boma. Wewe usipochunga.
Unajua kitu moja
Unaona hizi sura zikikaa hii boma.
Hii.
inaharibu familia yenyu ni hiyo kukuwa na ubaya na kila mtu. Mko na machungu ambayo sijui you have, I don't know what that is that you people have.
Kwamba nilikwambia ni maombi.
Problem is this one.
You cannot say she's the problem and yet you went ahead and slept with her, took your son's wife. Na sasa saizi unataka kusema she's the problem.
Who knows?
Na bado anaongojea wengine.
Who knows what?
Bado anaongojea wengine.
You're even saying that you are going to divorce your wife and bring another wife.
I'm not going to divorce her. She's the one who's saying she's leaving.
Now again you're telling your son to chase this girl away, alete bibi mwingine na akitaka
That's his mandate. His mandate.
Sasa huyo mwingine pia unataka ni kama huyo
Akifukuza, asipofukuza hiyo sasa ni shughuli yake.
hiyo mwingine pia. Mimi sasa kazi yangu ni kutafutia bibi.
Akipenda kae na huyo muuzaji wa watoto.
Ameuza mtoto gani?
Atazaa nje auze, atazaa nje auze, atazaa
Hebu mwambie mtoto wangapi nimeuza
Ameuza mtoto
nje auze.
tulikuwa tunauza
gani?
Hata huyo anabebesha mzigo alee, si wako.
tukiwa na wewe.
Si wake.
Nenda ukachunge.
Ni kama si wangu hiyo ni ukweli.
Jamani, mbona mko hivyo?
Ona hii familia.
Hiyo
Si mko na pesa? Si mko na pesa ya nani?
Huyu kifaranga aende, nitakuletea bibi mwingine.
Kifaranga yako.
Ni sawa Jane. Wewe si uko na pesa ya kumpatia aende akatoe hiyo mimba. Hiyo pesa mbona usimpatie aende afanye DNA au watoto wawili?
Yeah.
Akipata ni wa hii boma, ulete uwaeke hapa.
Nani yako na shida? Mimi sibebebi mimba, yeye ndiye amebeba.
Si, laki
Pesa.
Aende akafanya yeye mwenyewe.
Nipe hiyo pesa ulisema natoa nayo mimba.
hiyo ya kutoa mimba mpatie aende akafanye DNA nayo.
Enda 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 enda, lipa mdogo mdogo.
Sitaki mambo nalipa mdogo mdogo. Juma senye ulilala na mimi hukulala na mimi mdogo mdogo.
Jamani, hii ni aibu.
Labda pengine hata si mimba, ni ugonjwa wa tumbo.
Ni unaweza pata kama hana mimba.
Hana mimba huyu.
Mbona mko na maneno?
We, Jesus.
Hii kifaranga hii.
Surely.
Wambo, nilikwambia hiyo ni laana.
Kai.
Mbona mnatake hizi vitu?
Hiyo ni laana.
Wewe hujui familia yako iko na problem.
Hiyo ni laana.
Instead of building your family, mnaharibu tu hivi.
Na nilikuambia ugure ile kanisa, ndiyo imeleta shida yote hii.
Kanisa haina ubaya. Ubaya ni sisi wenyewe, lazima tujitoe.
Mnaomba too much. Hata Mungu hana nafasi ya kuelewa mtu.
Ndio vizuri. Ndio vizuri.
Mimi sielewi.
Sasa wewe unacheka nini hizi vitu unafanya?
Kijana umezaa mmoja, umeshindwa kuzaa watoto hata wawili. Umezaa mtoto mmoja.
Sasa unataka nilie?
Wale ndio Mungu amenipea.
Siwezi lia.
Yaani unataka kutoa bibi yako makosa ati alizaa mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Mungu ndiye alinipea.
Angezaa mbili, mwingine angekuwa kama huyu.
Hapana.
Wa kuoa ovyo ovyo, anaoa vifaranga vifaranga kwa koto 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 koto.
Ni ule tu ndio Mungu amenibariki. Amenibariki na yeye. Na ndio maana ninashinda kuomba.
Kama hiyo. Hata ukiomba sasa na hii umri hutazaa.
Sitazaa.
Ndio maana una nini wengine mimba?
Heri uombe ukufe tu mapema, usiteseke.
Ndio maana anaona bibi ya kijanangu ndiye atamzalia,
Wewe
Ndio maana
ndiye atamzalia
Robert, jipange maisha yako, jipange
unapatia bibi yangu mimba,
kijana.
sana.
si ndio? Unatafuta watoto wengine.
Jipange maisha yako.
Ndio maana unataka watoto wengine, si ndio?
Atamzalia mwingine kijana.
Ndio maana unampa bibi yangu mimba.
Useless. Taki shida moka bini.
Unataka ni watoto wengine, si ndio? Eh?
Nataka wengine.
We, jambo mzuri, wewe ni kijana wangu tena ni mmoja. Wewe nakupatia hii. Heri njema, naenda kutafutia bibi mwingine.
Bibi na mimi nakutafuta
So hiyo ndo yako ya mwisho, unaenda kutafutia Robert bibi mwingine.
Hawachani na hiyo kifaranga.
Madhe, umesema leo ulali huku unaenda nyumbani.
Naenda nyumbani.
Haya, wewe umesema unaenda unaleta bibi mwingine.
bibi mwingine huyu anaenda.
Na Jane anaacha watoto. Hiyo ndo final decision.
Aende na hiyo watoto, aende na hiyo watoto.
But Jane, first of all, even before we finish this, nataka kuambia mtu mwanamke ndo anabomoa nyumba yake na mkono yake miwili. First of all, you had a chance. Wewe ulikuwa umekuja na ile lengo ya kukuja kusema boma yako si mzuri, lakini ukaona chance ukalala na baba mkwe, of which you're the problem here. You wanted to do a revenge, of which cheating at the end of the day, hata ukicheat at the end of the day kuna consequences. Ama si hizi ndio consequences za mambo ya kulala nje ya ndoa?
Ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli.
Hizi ndio consequences.
Tena tunapata chanzo ya hii consequences zenye ilifanya huyu akakuja na hizo mambo na uchungu zake za kutaka revenge. It's because you neglected her. Wewe ulienda ukafanya mambo ya kazi, ndo maana mambo ukaenda ukatafuta msichana mwingine huko, haukumwambia. Sasa yeye
Ndio maana sasa amelala na babangu.
Yeye anakula mahamri.
ndo hiyo. So unasikia yeye ndo amesema kitu ilimfanya afanye hivyo.
Na nitakuweka makofi.
Hai.
Usimpige.
Makofi zako hazinishtui.
Kitu yenye ilifanya yeye akaenda kufanya hiyo na kurevenge.
Unaona venye anaongea na madharau.
Kwani mwanamke anaambiwa nitapiga ama unapiga mara moja?
Si hivyo ndivyo mnaishi.
Unampiga.
Oh, umezoea kugonga wako ndio maana ameisha.
Msijaribu kupigana.
Unataka mimi pia niishe?
Msijaribu kupigana. Hii familia yenu inataka maombi mzae.
Unakaa na mwanamke hata upigi hata kichwa, mdomo piga mdomo hiyo.
Ndio maana unaniona nakaa hivi. Wako unagonga anaisha, anaisha, imebaki tu tutaona mifupa kwa shingo.
Wewe kwa nini unaongea hivyo? Badala ukubali makosa.
Mimi nashindwa kuwaelewa kabisa
We,
Kanya bwana
kabisa.
chukua hii kitu yako upeleke huko.
yako.
Huwa anaenda.
Atoke kwa boma yangu.
Kuenda tunaenda by the way, and I think we are done. Kuna mtu akona kitu ya kusema hapa?
Atume pesa kwanza ya kutoa hiyo mimba.
Pesa ya nini?
Ende utoe huko kwenyu. Dadu mtumia aende.
Mimi si muuaji.
Hey.
Basi nakuzalia mtoto wako nakuletea.
Sasa huyu
Nenda ukafanye DNA.
na huyu mtoto anani
DNA.
huyu mtoto akikuja
Hiyo mtoto laana, hawezi kanyaga hapa.
Wambo huyu mzee hataki kukubali. Ni venye tu anaogopa.
Amekubali ni vile hataki kuchukua majukumu. Already ashakubali. Si amesema. Na akasema anataka kupatia sijui shamba sijui wapi hapo.
Naye mtoto mwenye Jeni atazaa hatakaa kwa hii boma.
hata kaa kwa hii boma, hata kaa.
Si kama baba ndio mtoto unataka
Kwani nyinyi mwanamua?
Hapana, hiyo ni laana.
apeleke wapi?
Hiyo ni laana, hiyo ni
Sasa
Ataletaje Robert?
laana.
nyinyi mnasema ni mtoto. Kama ni wawili,
Wapi?
Kama ni wawili.
kama ni mapacha,
Si wataka.
Si
Ataenda nazo zote.
Ataenda nao.
utaenda nazo.
unajua kitu moja, wacha niwaambie kuna sheria.
Nitaenda nazo wapi?
Sijui kama mnajua hivyo, kuna sheria.
Utawarudisha kwa tumbo yako.
Saizi nyinyi mmekaa hapa kiboma mnasema ati mambo ya boma. Huyu ni msichana ako na umri.
Tutafuata hizo sheria.
Amefikisha umri. Right now if she goes and does those DNA zenye anasema, hata huyu mtoto wa mwisho mwenye anaenda kuzaa, aende afanye DNA ya watoto wote watatu. Ipatikane ni wa hii boma. Mimi pia mimi je na wataki ukae huku, ndakwambia uwabakishe waache hapa.
Wote.
Na sisi hatutakubali.
Hiyo ndio kitu nitamwambia. Mtamfanyia nini na hakuna kitu mtafanya.
Ataenda nao.
Waue basi.
Ataenda nazo.
Wambo nitawarusha kwa gate.
Hizo watoto haezi kaa hapa.
Nitawarusha kwa gate.
Kitu ya
Mkipenda
Atawacha hao watoto hapa
kwanza ni
nitawaua.
kama aliwakuta hapa. Lakini si kama alikuja na tumbo yake na wao watoto wametoka kwa tumbo yake.
Nitawaua. Si hata bibi yako alikuja na tumbo yake na aliacha mbegu
Ataenda nao.
Si mtoto ni huyu.
hapa. Si alikuja na tumbo yake.
Si mtoto ni huyu
Huyu ni mama yangu.
Hata mimi nimekuja na tumbo yangu na ninaacha mbegu.
mtoto ni huyu.
Amekuwa mkubwa.
Mbegu gani? Mbegu ya kuokota okota.
Amekuwa mkubwa.
Tuliokota na wewe. Masenye ulikuwa unaokota ukiwa mlevi.
Mimi
Huwezi nishtua mzee.
pombe
nitapiga.
Hauwezi nishtua.
Hey.
hakuna siku itajenga boma.
Unaona venye macho yako ni red. Huwezi nishtua.
Na usiongeleshe babangu hivyo wewe pia, sawa?
Pombe mzae hakuna siku itajenga. Nani wewe? Wacha kusema asiongeleshe babako hivyo. Nyinyi wote you lack respect to each other, hamuheshimiani. Wewe uheshimu bibi yako na uheshimu kijana wako, kijana wewe uheshimu bibi yako, na ndio maana bibi yako aheshimu hata mama yako. Why? Because nyinyi wote mnabomoa boma yenu na mkono yenu yote.
Ama nitagura hapa.
Ha?
Ujaribu.
Mimi mambo yenu imenishinda kabisa, but from what I'm seeing here you need, nyinyi mnahitaji maombi. Mzee huwezi kunywa pombe alafu expect boma yako ikae salama.
Hiyo hata kwanza nafaa itiwe Pastor Ezekiel.
Pombe ni raha.
Hiyo maombi ya Ojwang sioni kama itasaidia.
Itasaidia.
Na mazee wewe na wewe uko na uhusiano na pastor surely.
Ezekiel.
Sina uhusiano. Mimi naendanga kuomba.
Pikipiki mara tatu kwa wiki yeye ndiye anabeba.
Mimi naendanga kuomba.
Bibi ya pastor baby anatembea kama swara huko.
Sasa umehitajika mahali penye unatakana kwa haraka, utatembea na miguu utafika wapi?
So wewe pastor anakubeba.
We kila siku kuna haraka.
Nitalipiwa.
Haraka gani?
Nitalipiwa gari. Hata nilipiwa pikipiki.
Hii familia iko na mambo mengi.
Na niende.
Familia yenu.
Dawa ni moja, nitaoa tena bibi mwingine. Si pesa ninazo.
Hiyo ndo dawa. Haya, shukran.
Kai.
Hakuna dawa hapo.
Sasa mimi
Wewe unataka kuoa?
Hakuna dawa hapo.
Wewe bado unataka kuoa bibi ya
Jane,
Sasa Robert anataka kuoa, hata yeye pia anataka kuoa.
pili?
Si tuko wachache.
Sasa kama anafunza kijana wake jinsi ya kuoa bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
We saa msichana ufunze vile unataka.
Hai. Oa huyo wa pili nitakuletea mtoto wenyu mtunze na yeye.
Mimi kulingana na mahali tumefikiana, sidhani kuna kitu mimi I don't know, but the decisions that mume make hapa, I hope hazitaenda kuwaumiza in future, in coming future, kwa sababu hata hapa kuna watoto wameingiziwa katikati.
Wenye
Hiyo watoto watakaa hapa, au watoto
Watoto.
wanakuenda kuumia ni hao wawili.
watakaa hapa, watoto
Hawatakaa hapa.
Hao wawili wana mimi niko na pesa yangu
Mbona mnasema watoto wasikae na nyinyi?
Hapana.
nakula mpaka nikufe na hii umri yangu. Huyu pia hata akitoroka mimi nitamsaidia huko mali huko. Na hawa ndio wadogo hawa.
Si ati natoroka, si ati natoroka.
Na shida msipochunga.
Mimi nafanya kazi, niko na kazi yangu.
Ukifukuzwa kazi, manake wewe ni bado kijana, ukifukuzwa kazi.
So mnataka kuabandon huyu msichana akae na watoto.
Mtu analala na babangu bora nikae na yeye.
Watoto ni wako ama si wako?
Hata sijui kama ni wangu.
Na mimi nitampeleka aende afanye hiyo DNA. Kama watoto ni wako,
Twende DNA.
Tunaleta hapa.
Twende DNA kwanza.
Sawa sawa.
Hiyo ndio Hiyo ndio DNA ndio.
Hii DNA ni mzuri.
Na kama
hata hiyo ya kwanza.
Ni sawa. Unajua hata si wa kwanza. Unaona watoto wenye wote ako nao, ataenda afanye DNA. Akipata ni wa hii boma. Si mumesema asikae hapa, hata yeye hataki kukaa.
Kwanza afanye DNA.
alete watoto waketi hapa.
Kwanza waende DNA kwanza.
Ni sawa sawa. Juu ninaona mnataka watoto ndo wataumia kwa hizi mambo zenu. Hizi mambo za familia.
Watoto wake wanakaa hapa na nani?
Si mama mkwe yako.
Mimi siwezi nikakaa.
Hawezi fanya kazi yake kwa sababu ya watoto wa mtu.
Hizo watoto hawezi
Kila mtu analea watoto wake.
Wajukuu wako.
Hata si ati anawaletea wewe. Baba yake hajakufa si yako.
Kwani wakati huyu alikuwa anakulelea bwana, mamako alikuwa.
Mimi sitaki kujua hiyo.
Ni sawa sawa.
Kitu tufanye, tuende tufanye DNA.
Ni sawa. Ni sawa.
DNA ndio inaweza tusaidia hapa.